Kina mama hawa ni walinzi wa mazingira wanaotumia kinyesi cha ndovu kutengezea karatasi. Shughuli inaanza kwa kuokota madonge ya kinyesi cha ndovu msituni.
Tunaenda wamama na magunia, tunaenda kubeba, tunapita tu kwenye pori. Pengine unaenda kwenye pori unakuta ndovu, tunakimbia. Tukifika hapa tumechoka, maana sio karibu tu, tunaenda pori kule.
Wanapowasili kinyesi kinatwangwa hadi kilainike. Kwa kawaida kinyesi kina miiba na mbegu, kwani ndicho chakula cha ndovu na hakisagiki kabisa tumboni.
Sahii tuko na mwaka 3, naenda msituni kurogota mafi ya ndovu na kuja kutengeneza, lakini tumetengeneza na bado hatujapata soko. Naenda kama mama 10, naenda kulete mingi na kuja kutengeneza.
Yote haya yakiendelea, magazeti ya zamani yanakatwakatwa kuwa vipande vidogo.
Hiyo mafi ya ndovu kumbe iko faida sana. Natembea tu na naenda nafunga tu, anaweka hiyo mgongoni, nakuja kama kuni nalete.
Vipande vya magazeti vinarowekwa majini na kuchanganywa na unga wa ngano. Mchanganyiko huu wa makaratasi na kinyesi unakorogwa hadi ushikane kisha upoe vizuri. Mradi huu umewaletea tija.
Kwanza hautaona kwa mazingira yetu kitu kinaitwa karatasi. Maana tumejua umuhimu wa makaratasi, inakuwa chakula. Mazingira inakuwa safi kwa sababu hizi mandovu hata wakija waitembee, tunarokota hiyo mavi yao tunakuja tunatengeneza iwe chakula. Sasa mazingira inaingiana pamoja na sisi hapa.
Kwa kutumia kichujio maalum, mchanganyiko huu unakamuliwa hadi uache kutona maji. Ili kuukausha kabisa, kina mama wanafyonza maji kwa kutumia sponji. Sasa uko tayari kutandikwa kwenye kitambaa maalum mezani ndipo ukauke.
Hatujui kuchora, tunatafuta mtu wa kutuchorea ndio tupate soko, lakini kwa muda wa sasa bado hatujapata soko sana, ndio tunang'ang'ania kama tunaweza ipata.
Baada ya saa kadhaa, karatasi inakauka juani na iko tayari kwa michoro na sanaa.